Blaza! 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 Blaza!
Dogo vipi?
Blaza!
Vipi dogo? Vipi kwani?
Nimekabwa. Blaza.
Umekabla sehemu gani?
Hapo kati hapo.
Ndugu wangu. Huku sio kama kijijini. Umeelewa?
Blaza sijajua blaza.
Kwa sababu kijijini kule umezoeleka unatembea masaa 24.
Naam.
Umeona huku mjini kuna vitoto kwa mwaka 2000. Unaelewa?
Naam blaza.
Mimi mwenyewe hapa kaka yako wamenikaba vile vile. Umeona eh?
Sasa wewe blaza hujanipa taarifa kama huku wanakaba. Mimi nilijua kama kijijini unatembea tu muda wote.
Ndugu wangu, yani huku mjini.
Washanichukulia kila kitu blaza. Sasa mimi nimezoea kijijini blaza.
Bwana, nisikize sasa basi.
Nakusikiliza kaka.
Shemeji, mimi naondoka sehemu fulani. Mimi hata kama nikiamka ananiambia bwana mdogo wangu katoka kaenda sehemu fulani, mimi najua nitakutafutia wapi. Sasa je, kama ukikuteka? Basi sasa nyamaza, sio unalia nini?
Wamechukua kila kitu blaza, simu wewe wamechukua na.
Yaani hapo cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwani hawajakukata na wao hawajakuvunja mkono. Nisikize nikwambie mdogo wangu.
Naam kaka.
Wewe Mungu akijali kesho asubuhi naenda kukununulia simu.
Afadhali blaza.
Hiyo line nitarenew mimi mwenyewe. Unaelewa eh?
Kaka.
Hela inatafutwa mdogo wangu. Hapo tu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wakikuvunja mkono au wamekukata kata mapanga ili kwaje? Naenda kukununulia simu.
Afadhali blaza.
Laini yako una renew tena.
Naam.
Unaelewa eh?
Kaka.
Ah, nenda kapumzike.
Ah, blaza.
Bwana unanichanganya akili yako bwana. Umetoka nyumbani umekuja kwangu mimi. Basi tuliza akili yako sasa. Unataka unitafutie matatizo kibao. Hata kule wajomba wanichukulia lakini sina mdogo wangu.
Naam.
Hapa bwana nakuja na jambo moja. Wale bwana tayari mahari ishaandaliwa. Na hivi panapo majaliwa inshallah kesho nitawasilisha hiyo mahari hapa ikiwa kesho. Lakini baada ya kuleta mahari twankaa siku mbili twapumzika. Baada ya hizo siku mbili, siku ya tatu twakuja kuoa. Sisi bwana twapendelea tukuje kuoa saa 10 baada ya swala alasiri. Alafu jioni baada ya magharibi muda kufuturu, tutakuja hapa kuchukua mke wetu tuenda kufuturu naye kwetu.
Hiyo haina shida. Unajua huu mfungo wa Ramadhani inatakiwa mje kistaha. Sio tena mnakuja kiuni. Mambo ya misitu.
Ah, basi sawa, haina shida. Isipokuwa tu na mimi nikupe angalizo moja.
Ndio.
Sio tunakuja hapa kuja kumchukua mke wetu, watu wakawa nzuia mlango, hakuna kumchukua mke mpaka tutoe pesa.
Hakuna kitu kama hicho. Mimi Muislamu bwana, mambo hayo hamna. Umeelewa ndugu yangu?
Elewa. Basi na mimi nitawafikishia.
Ndio. Ah.
Basi inshallah.
Asante sana.
Si mimi nikuache.
Ah.
Ah, inshallah.
Cheki mamoshi kama hivi. Navuta bangi nao, navuta sigara. Ila haya yote kwa sababu yule mwanamke. Ila ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu. Hii dunia ni kubwa sana na wanawake wako wengi sana. Iweje yule tu akufanyia maisha yako wewe yapagawe kama hivi?
Hivi mwanangu, wewe umetumwa au?
Kweli nimetumwa. Na kama kutumwa, nimetumwa na Mwenyezi Mungu. Na kama nimetumwa na Mungu, acha maneno nikwambie, napaswa maneno nikwambie na ya kuingia. Wewe kinachokupasa sasa hivi, achana na mambo ya sigara, achana na mambo ya mabangi bangi hayo. Hayo mambo yatakuwa achana nayo. Unachotakiwa kufuata swali, kwende madrasa, uachane na masuala ya mapenzi. Yaani hayo ndo unatakiwa wewe uache.
Sio, umenielewa? Siwezi kuona ndugu yangu unaharibikiwa zaidi afu na kuangalia tu. Hiyo sio kweli na haipo akilini. Sio, umenielewa? Hicho tu ndio ninachokwambia, afu nakwambia unaendelea kuvuta manani yako. Eh? Hebu achana na mambo kwanza.
Wengine wametumwa nini ya watu. Mtu anakuta hapo kwenye stress zako, anakuja na kuvamia vamia. Nchi imekuwa na uhuru sana.
Ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani. Ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani. Ya Ramazan, ya Ramazan, karibu mgeni. Ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani.
Ndio mama.
Mimi nimekuita baba hapa, nataka nirudi nyumbani.
Lakini mama, umetoka nyumbani umekuja kwa wanao ili mradi uje kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wote uishi. Umeona eh? Lakini sasa unaponiambia tena unataka kurudi nyumbani, kwani kuna tatizo mama?
Pametokea tatizo baba, ukiona hivyo jua kuna shida.
Pole sana mama, pole sana. Sasa unataka kuondoka kesho saa ngapi Mungu akijali?
Nataka niondoke asubuhi baba, ningependa niondoke asubuhi.
Ah, basi sawa, haina tatizo mama. Subiri nikaongea na mke wangu, alafu mke wangu basi nitakupa majibu mama.
Sawa baba,
Sawa. Jisikie amani mama.
nashukuru sana kwa ukarimu wako mwanangu.
Haya, sawa mama. Haya mama, basi baadaye kidogo. Haya, sawa.
Dadangu bwana, nimekuwa vizuri leo, nimepata muda mzuri kidogo wa kuzungumza mimi na wewe
Sawa kaka, nakusikiliza.
katika swala lako hili la ndoa. Najua kuna mambo mengi sana umefanya, mambo mengi sana umetufanyia sisi kama familia. Basi nilikuwa tunaomba kama umeamua kubadilika na ukaikubali ndoa, basi hata huko pia unapoenda ubadilike hivi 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 tunavyokuona wewe mara mwisho kwetu sisi umebadilika. Usije ukaenda kule ukaleta mambo ya nyuma ambayo ulikuwa unatufanyia sisi. Ninaamini utatutia aibu.
Nashukuru kwanza kwa kutaka kuongea na mimi, kwa maana nilikuwa nasubiria nafasi hii na nilijiona mpweke na nisingependa ningeolewa pasipo kuniambia chochote, kwa kuwa niliwakosea sana kakaangu, niliwadhalilisha, nilifanya kila kitu ambacho cha kuwasababisha nyie muonekane hamjanilea vyema, nionekane na utofauti, labda kwa kuwa tumelelewa labda na baba tupu, labda ndo akaniona labda ningashindwa kufanya chochote kile kuwasikiliza. Naombeni mnisamehe, na hata baba akiwepo akija utawaambia nisamehe, nisamehe kakaangu, na kuahidi mimi sitokuwa na hali ile ya zamani. Nimeamua kubadilika na nitatulia kwenye ndoa yangu.
Basi sawa, kwa sababu wewe mwenyewe umebadilika kwa moyo wako wewe mwenyewe. Mimi sina budi kukusamehe, mimi nikusamehe ndugu yangu, na mimi nisipokusamehe mimi atakusamehe nani mwingine? Na sisi wenyewe tuko wawili, mimi nikusamehe, na mimi pia nabariki ndoa yako. Mwenyezi Mungu akubariki huko uendapo. Hivyo.
Kwa hiyo Sheikh Makofia, ina maana zile dhambi zote nilizofanya mimi sitasamehewa?
Naam. Sasa kwa nini usisamehewe Bwana Kipipi? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani anasema, ya ibadi la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Maana yake ni kwamba enyi waja wangu, msikate tamaa na rehema ya Allah. Hakika Allah husamehe madhambi yote pamoja na hayo madhambi uliokuwa nayo wewe. Allah.
Na vipi kuhusu funga yangu, naweza nikaendelea au nikasubiri Ramadhani ijayo?
Ina maana Kipipi atakuniambia siku zote zile za Ramadhani ulikuwa hufungi?
Swadakta, wala nisikuongopeshe.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la taqiranna min al-ma'ruf shay'a.
Salamu alaykum.
Wa alaykumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaykum.
Maalim Julu, heri salama,
Vipi shehe wangu? Heri. Salama bwana. Vipi?
karibu karibu
Asante shehe.
karibu sana.
Asante sana.
Kwa hiyo bwana Kipipi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la taqiranna min al-ma'ruf shay'a.
Shehe wangu, mbona kama hadithi nzuri sana? Nini maana yake?
Hadithi hii ni nzuri sana, hadithi ya Mtume. Maana ya hadithi hii anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la taqiranna min al-ma'ruf shay'a, yani usidharau katika jambo jema kitu chochote, kwa maana hujui jambo gani jema wewe alifanya Mola alipenda kuzidishia thawabu tele la kupeleka peponi. Kwa hiyo narudi kwa bwana Kipipi, kama siku zote za Ramadhani hizi hujafunga, zimebaki siku chache kumaliza mwezi, usiache kufunga. Ndio hii Mtume anasema usidharau katika wema kitu chochote. Hizi siku chache unaweza ukafunga ukazimaliza tu ukapatwa na umauti ukafa, Mola ankulipa misawabu tele kutokana na siku chache ulizofunga. Mwisho wa siku waingia peponi. Sio nielewa uzuri wa Kipipi?
Nakupata Sheikh.
Naam. Lakini kumradhi, naona kama kuna simu inaita.
Simu yako shehe labda.
Simu yako hiyo.
Simu yangu?
Eh.
Naam, ni kweli. Naam. Hamisi ame huyo anipigia. Naona hani masuala ya maboti. Basi amani ni mashauri kidogo. Nipe chemba kidogo hapa nizungumze na mtu.
Bila samani.
Bila samani Sheikh.
Sisha. Hamisi ame.
Shehe vipi?
Haya, niambie.
Vipi shehe?
Ah, safi.
Nasikia amebadilika kama alivyosema shehe hapa. Ni kweli?
Bwana, ile mibangi ilikuwa inanipeleka, inaniumiza kichwa, inanivuruga vuruga, nikaamua niachane nayo.
Kweli, lakini unachosema
Swadakta.
sema sasa tuachane na hayo. Sawa, amebadilika. Ila mimi pale msikitini kwetu kuna kundi lipo pale ambalo limekuja na kama siku ya tatu ya safari zake za kwenda kulingania dini. Kama upo tayari nikujumuishe na wewe ili twende wote.
Mimi nipo tayari kwa sababu kulingania dini ni jambo la kheri, na mimi sasa hivi nimeamua kumrudia Mola wangu. Kwa nini nisiwe tayari Sheikh?
Basi sawa, kama upo tayari shehe, fanya ima kajiandae.
Kwa hiyo nakuwa lini?
Anahisi kesho.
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 Basi sawa, haina shida.
Sawa.
Poa.
Sawa, mimi naenda.
Haina shida, karibu sana.
Haya.
Ni mwezi mwema katushushia manani, tutende mema tusichukiane jamani, tujitume kufanya sala, tuwasaidie maskini mafukara. Si vema kusengenyana, si vema kudanganyana, haifai kugombana, matusi kutukanana. Ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani, ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazan.
Ehe, bora nimekukuta.
Kuna nini tena?
Hivi Laila shoga yangu, wewe hakutaka kuolewa bila kuniambia mimi udugu wako?
Kwa hiyo hilo ndio lilokusababisha utoke huko kwa jazba, kwa heka heka hizo, kisa hilo tu ama kuna jengine?
Kwa hiyo wewe kutaka kuolewa ndio sababu ya sisi kutokutupa taarifa. Kwani ungeniambia Amina, mimi shoga yangu nataka kuolewa, mimi ningezuia ndoa yako? Mimi kama rafiki yako ulipaswa kuniambia. Hivi mpaka mimi nasikia huko kwa watu.
Nimeshindwa kuja kukuambia kwa sababu tangia nitolewe barua kakaangu hataki nitoke niende popote hapa unavyoniona. Muda wote anataka niwepo ndani. Anajua nikitoka nitakuwa na tabia zile za ajabu. Na ndio maana nimeshindwa mimi kuja kumwambia mtu yoyote.
Kwa hiyo kama sijaja hizo taarifa za ndoa yako mimi ningezipataje? Mbona mambo yako kibao unaniambia?
Mungu wangu. Jamani, swala ni nabii. Kwa swala hilo basi sawa, nimekosea, naomba unisamehe. Na hamna binadamu mkamilifu, kila binadamu ni ana mapungufu yake. Nisamehe shoga yangu. Sawa, ulivyosikia ndio hivyo hivyo. Na nitaolewa Ijumaa.
Swala hili la ndoa tena ndio swala la heri. Si ungeniambia ingekuwa na shida gani? Kwa hiyo kama sijaja ningejuaje kama unaolewa Ijumaa? Ina maana ningekuja kusikia tu shoga yako kashaolewa.
Hamna, mbona marafiki zangu wa chuo wanajua.
Marafiki zako wa chuo. Marafiki hao wamekutana miezi miwili sijui mwezi mmoja sasa hivi. Mimi na wewe toka tupo wadogo lela tunakuwa wote hadi sasa hivi. Kwa hiyo hao ndo wana umuhimu sana, wamekubadilisha. Sawa. Sisi hapa tulipotoka ukumbuki chochote. Marafiki zako ndio wenye umuhimu na wewe. Marafiki zako ndo wanapaswa kujua kuhusu ndoa yako.
Mwenyezi Mungu nipe subira kwa hili. Nimekuomba msamaha, naomba unisamehe shoga yangu. Nimekosea wapi? Na nimekwambia nimebanwa, kaka hataki mimi nitoke niende sehemu yoyote. Basi naomba nisamehe.
Najua kama nimefunga, lakini nimekuja kukupa nini malalamiko yangu. Siwezi nikakaa na kitu rohoni, ushoga wangu wewe unaolewa, mimi sijui kitu chochote. Haitoshi tena ni Ijumaa. Haya, okay sawa, mimi nimekuja tu kukuambia hayo, nimekuja tu nikufikishie malalamiko yako. Kama wewe ndugu wangu siwezi kukaa kimya.
Sawa, nimekuelewa na mimi naomba unisamehe, uniswafie nia, uko nakwenda nikaishi vizuri.
Haya, ngoja niondoke zangu maana mwenyewe nimefunga ngapike iftari. Kwa heri bi harusi mtarajiwa.
Mashallah. Haya, Allah akufanyie wepesi.
Ya Ramazan, ya Ramazani, ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani, ya Ramazan, ya Ramazan, karibu mgeni. Ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani.
Hivi mke wangu, unajua mimi hapa nilipo mimi hata sielewi.
Uelewi nini? Yaani sijakuelewa bado.
Mama katoka nyumbani kuja hapa kwa mwanawe kuja kufunga mwezi. Lakini sasa leo ameniambia,
Kwamba
yani ameniaga, anasema anataka kurudi tena nyumbani.
kurudi nyumbani?
Kaniambia kama yeye anataka kurudi alipotoka.
Nyumbani yani. Kwa nini?
Sasa mimi sielewi, nikamuuliza mama, unataka urudi nyumbani kwa sababu gani? Kaniambia sijui kuna tatizo limetokea huko kwao. Nikaona kutokana na jamani, mimi mko wangu na mimi sitaki kumjaji sana. Nikaona kabisa mke wangu si huko, labda saa ingine anajua tatizo lenyewe. Ndio maana hapa nimekuita hadi
Yaani habari ndio kwanza naisikia, kwani mpya kwangu. Ndio kwanza unaniambia.
kweli mke wangu,
Sijaongea na mama kitu chochote kile. Hajaniambia chochote. Ndio kwanza unaniambia wewe saizi.
nisikize nikwambie mke wangu, ina maana mama tangu aje hapa hakuna tatizo lolote ambaye uliomkosea au labda saa ingine kubishana Kiswahili na mama.
Hapana, kugombana naye hapana. Hamna nilichogombana naye.
Kwa sababu gani? Yeye huko kaja ili maji akae na wanawe. Sasa kwa nini anataka kuondoka kabla mwezi kuisha? Kwa sababu wale ni watu wakubwa, na kama ni mtu mkubwa, yani anakuwa kipindi akiona dosari yoyote anakuwa nini, bora tu anakuwa bora nijiepushe, labda saa ingine kuna tatizo lolote ndani limetokea na nini.
Mimi mwenyewe imenishangaza, yaani kuniambia kwamba anataka kuondoka wakati akasema akaja ili afungie mwezi huu. Alafu wewe unasema sasa nataka kuondoka. Ndio kwanza yaani hicho kitu ulichoniambia kwa umenishtukiza wewe. Hajaniambia chochote mimi sina ninachokijua, labda nikae naye chini nizungumze naye.
Akiniambia shida nini nitakwambia, lakini hakuna chochote cha kugombana naye wala hajaniambia kitu chochote. Inabidi nimuulize ili tujue shida iko wapi.
Sawa, haina tatizo. Na atakukalala kidogo.
Eh, atakuwa naye apumzike.
Basi tusongee sana, maana anaweza akasikia huko ataona tunamteta.
Ah, basi sawa.
Basi poa, basi andaa kwa jioni bwana mke wangu.
Haya.
Haya poa.
Haya poa.
Ni mwezi mwema katushushia manani, tutende mema tusichukiane jamani, tujitume kufanya sala, tuwasaidie maskini mafukara. Si vema kusengenyana, si vema kudanganyana, haifai kugombana, matusi kutukanana.